Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Naam, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa qudratihi wa mannihi alaina sanuwasilu darsana fi hadhihi ar-risalati al-azimati al-mawsumati bi ihdhar min al-qimari bikulli suwarihi. Leo insha Allah tutaendeleza risala yetu hii ya Sheikh Raslani, Allah amhifadhi, na tupo kwenye mlango wa manukta inayosema hurmatu kulli suwari al-qimari wa mafasiduhu ad-diniyatu wad-dunyawiyatu, uharamu wa kila aina za kamari na mafasidi, yani maharibifu yake au mambo yake ambayo yanapandamana katika madhara ya kidini na ya kidunia, ya kidini na ya kidunia. Anasema Shekhe, Allah amhifadhi na amlinde kutoka maana kila ovu na baya, na amfishe katika haki na amkutanishe naye na hali ya kuwa yeye kamridhia. Inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, harama alqimara hurmatan shadidatan, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala qamari uharamu uliokuwa mkubwa. Waja'alahu Allahu rijsan min amali shaitan, na Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia kamari kuwa ni uchafu katika matendo ya sheitani. Faqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, ina maana kwamba akasema Allah mtukufu kwenye kuliharamisha hilo na kwenye kulieleza hilo jambo la kamari na baadhi ya mambo ambayo tumeshaelezea katika durusa ambazo ni madhiya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hakika ya pombe na kamari na masanamu na ramli, vyote hivi ni uchafu, tena ni katika matendo ya sheitani. Fajtanibuhu, basi jiepusheni navyo vitu hivyo, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Walmaisiru huwa alqimar, na almaisir kwenye hii aya ni kamari. Falqimaru khatirun, walmaisiru huwa alqimaru, falqimaru khatirun, na kamari shekhe anasema ni hatari, kamari ni hatari. Bal warijisun min amali shaitan, bali sio kwamba tu ni hatari, bali ni uchafu kadhalika katika matendo ya shaitan. Yastaqdhiruhu kullu dhi aqlin salimin, hiyo kamari hiyo anaiona chafu na kuifanya kwamba ni chafu kila mwenye akili iliyokuwa salama. Kwa maana kwamba akili zinatofautiana, kuna watu akili zao zishaingia maradhi tayari, zishaingia maradhi na kuchafuliwa na wa magharibi. Warubama arafa nnasu alqimara fi suratihi almadiyati almarufa, na huenda watu wakajua kamari kwa sura zake almadiyati almarufa, hizi za kawaida hizi almadia hizi ambazo kwamba wafanya kitu kwa kitu, mkono kwa mkono, hizi watu wa kitu au watu washindana kwa macho kabisa, wana kwamba hawa wanashindana, hizi almadia hizi almaarufa ambazo ni zenye kufahamika. Fajtanabuhu, wakajiepusha nazo, wanafaru anhu, na wakazikimbia. Kwa maana huwezekana wao wakajua suwar za kamari ambazo ni hizi zenye kujulikana, na wakajiepusha nazo na wakazikimbia. Imtithalan li amri llah, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imtithalan li amri llahi ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah mtukufu. Lakini alqimara alyawma fi alami alfadai alilektroni, lakini leo hii kamari katika ulimwengu wa mitandao uliotanuliwa, kwa maana ulimwengu kwa sababu alfadani sehemu zilizokuwa ni Pana, makanun wasi'un kasahara. Sasa katika ulimwengu wa upana wa kimitandao, baada yattakhidhu suwaran jadidatan mustahdathatan, kamari imeanza kufanya sura mpya zilizozushwa. Shaanza hivyo, kwa maana kuna mfumo mwingine ambao sio katika ile mifumo ambayo ni maarufa imezoelekana. Haithu tasallalat ila adati ba'dhi nnasi qadiyatul murahanati alilektroniya walqimar alilektroni. Asema Sheikh kiasi ambacho zimeshaanza kutoka kwenye baadhi ya watu, au imeshaanza kutoka kadhia kwenye baadhi ya watu ya kuwekeana murahana kwenye mambo ya kimitandao na kamari kwenye mitandao, kwa maana ikawa ishaanza kuzuka hii na kujichomoza kwa watu, imeshaanza kuchomoza kwenye baadhi ya ada za baadhi ya watu. Kujichomoza nini? Jambo zima la watu kuwekeana mirahanat na masala ya kimitandao kwenye upande wa kamari kwenye jambo hilo. Faqad takunu mubarayat iftiradiyatan, huenda hiyo kamari au kwenye huo upande wa mitandao huenda ikawa ni masala ya mubarayat, mashindano tu ya kujalia, kubahatisha. Mubarayat iftiradhiya kusudiwa ile mambo ya kubahatisha, nao ni kubeti. Kwa lugha fupi, mubarayat iftiradhiya ni kubeti. Waqad takunu al'aban elektroniyatan taqumu ala almukhatarati walmurahana, na huenda ikawa ni michezo ya kimitandao ambayo yasimama juu ya kufanya mambo ya kuhatarisha. Na tulisema kuhatarisha kwa sampuli gani? Kwa maana kwamba huyu atakashinde na mwingine naye pia atakashinde, kwa maana kutokea namna fulani ya mughalaba au na ataghalubu fima bainahuma, kule kutaka kushindana baina ya wawili hao. Kadhalika na mambo ya kuwekeana rehani. Hatta inna ba'd almawaqi'i qad yuqaddimu 30 murahanatan lilhadath alwahidi, mpaka hakika baadhi ya hayo au vituo vyenye kusimamia hayo kwenye masuala ya mitandao au magrupu ama channels ambazo hizo zimejiweka kwa lengo hilo, huenda vikatanguliza rehani za watu 30 kwa tukio moja tu. Ina maana tukio moja wagombeaji ni watu 30. Allahu almusta'an. Ina maana kwamba akishinda mmoja 29 wameliwa. Wa huwa alqimaru bi'ainihi, na hii ndiyo kamari yenyewe. Fi khuturatihi, na katika hatari yake kadhalika ni hii kamari yenyewe. Wa fi tadmirihi li amwali nnas, na katika kule kumaliza kwake na kuangamiza mali za watu. Wa nafsiyatihi, na kule kwenye upande wa kushindana kwake nafsia, maana masala ya munafasa. Wa fi atharihi balighati alkhuturati allati tudaibu hulma ash-shabi bitharai sari'i, na kwenye zile athari zake zilizokuwa zina hatari kubwa ambazo huchezea fikra za kijana kwenye upande wa kumpa faida ya haraka, ni kwa maana ya atapata chumo athara asaria, kwa maana lile chumo la haraka. Fayandafiu wa yanharifu, kwa maana mtu anajizuia kwenye kutafuta mali za halali, kisha wayanharifu, na anapinda na kumili kwenye upande wa mambo ya haramu. Wayantahi alhalu bihadhihi almuqamarati an tadfa ahadahum an yabi'a manzilahu, na hii hali humalizika kwenye kamari na kumpelekea mmoja wao kuuza mpaka nyumba yake. Allahu almusta'an. Watadfa ahadahum lisariqati mujawharati usratihi, na humpelekea mmoja wao kwenda kuiba zile mali za dhahabu za familia yake ama ukoo wake, akaenda moja kwa moja ndio akaiba, yala hajali. Wa ahaduhum tuhasiruhu khasairu hadha alqimari alilektroni almal'uni, na baadhi ya wao hudhibitiwa, kwa maana kwamba hufungwa na hizi hasara za kamari za kimitandao zilizolaaniwa. Tena isitoshe si hapo tu, watuthqiluhu Watuthqiluhu ad-dughutu walibtirazu fayantahiru, kisha humtilisha uzito wa akili. Kwa maana kamari yani ya kutia uzito wa akili wewe, ina maana njia za halali zote kama huzioni. Na hivi watu wanaolifanya hili ni mashahidi na ni shuhadaullahi ala al-ardh, kwa maana wao kwenye upande wa kuchuma cha halali, yani kama ndo hawaoni tena, akili zinakuwa mzito. Walibtiraz, na kwenda kule kujitoa kwa ajili ya kutafuta mali. Fayantahiru, kisha ikawa mtu yeye ni mwenye kutilizana kwenye hilo tu, afanya kazi ya kamari tu, atadumu kwenye hilo tu. Maaduyunin, pamoja na kwamba ana madeni mengi, wa iflasin, na kufilisika, wa kawaritha ukhra, na majanga mengine. Si hayo tu, atakusanya yeye mabalaa mbali mbali na mambo ambayo yafungamana na upande wa kumuongezea yeye mizigo iliyokuwa haina faida, bali humtilia yeye na tija mbaya, humtilia yeye na tija mbaya. Na hii ndiyo hali ambayo imewakumba wengi katika watu, kwa maana wao hawajali ayakuluna halalan am harama, hawajali kabisa. Sasa shekhe akataka kufanya majumuisho yote ambayo yametangulia nyuma. Ala inna alqimara bikulli suwarihi haramun, fahamuni kwamba hakika ya kamari kwa namna zake zote ni haramu. Almadi wal elektroni sawaun, hizi za face to face hizi ambazo kwamba pengine mtu hufanya mkono kwa mkono, uso kwa uso, anaona kabisa kwamba hili nafanya nacheza jambo fulani, au kamari ambazo zitakuja na mfumo ambao pengine mtu kakaa ndani anachezea simu yake akacheza kamari, zote hizi ni sawa. Hii mazije kwa mfumo huu au sije kwa mfumo mwingine, muda wa kuwa kuna namna kama hii ambayo kaielezea shekhe, haiepukani na kwamba ni kamari na ni haramu bilkulliya. Kama mfano hapa mimbabi mithali betting, na kaitaja shekhe, kataja suala kubeti na sampuli zake zote. Yaani Waislamu wallahu almusta'an, pengine wafikia hatua wengine huwa anaona kwamba mafanikio yake yeye ni mechi zichezwe nyingi kisha abeti, yani kazi ya hali hafikirii kabisa. Pia haoni uzito kutoka mbele za watu, yani kwa maana akajitangaza kwamba yeye acheza jambo fulani na kabeti, wallahu almusta'an. Na pengine huenda mtu akifanya chumo hilo la kamari la haramu, pia ikawa imefikia hatua kwamba atoka mbele za watu na ajisifia kwamba yeye kashinda, na akishajisifia pengine hufanya sherehe nyingine ya haramu akaika miziki. Na haya ni mambo ambayo nashhaduha bi ayunina, haya tutayashuhudia mambo haya kwa macho yetu, watu wanafanya kabisa. Mtu acheza kamari, abeti, kubeti ni katika kamari. Na tena cha masikitiko sasa hivi watu wamewekewa sampuli mbali mbali, sampuli mbali mbali za kubeti, wamewekewa mifumo mbali mbali ambayo yatawafanya wao waende kwenye kubeti, na pengine kwa simu yake, pengine kwa simu yake tu. Na hizi njia zimebuniwa na wa Magharibi, lengo ni kukutoa Muislamu katika mfumo wa dini yako iliyokuwa ya sawa, ili tu ukengeuke na upinde, na wao wala hawajali, kwa maana kwamba eti utapinda usipinde, ma alaihim la alaika, hiyo si juu yao wao, bali juu yako. Na dhima mbele ya Allah watabeba kwenye upande wa kukupoteza wewe, ila kwenye upande wa kupotea na wewe una dhima na una jukumu la nafsi yako, kwa nini uliingia katika upotevu, na hali ya kuwa ubainifu wa hilo umeshasimamishwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi vipi? Na mambo mbalimbali, angalieni watu hufilisika, huingia madeni, na kampuni za kubeti kwa masikitiko zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi, na hujitangaza wazi wazi, kwa sababu wale ambao huingia ndani yake ni wengi. Kwa hiyo ndio maana ikawa wala hawahofii wao kutangaza kubeti kwao, hawahofii kutangaza kamari zao. Na Waislamu wameingia kwa masikitiko, hata hao kufari pia ni wachache ambao hucheza. Waislamu wengi, mtu hubeti huko msikitini, mtu huweka pesa kwenye simu, lengo hii ya kubeti tu, kaeka nasibu katika chumo lake la mwezi au katika kazi yake ambayo yeye anafanya, fungu zima, kwamba hili fungu hili lengo lake ni la kubetia. Kisha huyu hana hata fungu dogo ambalo kaliweka kwa lengo la kuendesha dini ya Allah. Na kisha watu kama hawa ndio ambao hukawa wakalalamika, mashehe endesheni dini. Wewe endesha nini sasa? Yeye msisemane, endesheni dini. Sasa wewe endesha nini sasa? Kazi imekuwa Imekuwa nyinyi hamuendeshi dini, yani yeye avunja dini alafu wenzake waiendeshe, kafanya watu kama wajinga sana. Sasa hili jukumu la kuendesha dini ya Allah ni jukumu la kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya nafasi yake, anatakiwa aendeshe dini ya Allah. Na wallahu almustaan, ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Kisha Sheikh akasema ala innal qimara bikulli suwarihi haramun. Ndio akataja kwamba hizi ambazo tumezielezea na hizi ambazo pia tumetoa mfumo wake, hizi za kawaida, kwa maana mfano mtu aingia kwenye chumba cha kubeti mfano, au mwingine akakaa kwake na simu yake ama laptop yake akawa na beti, kwenye upande wa haramu vyote ni sawa, hata kama wasail ni tofauti, ila kwenye upande wa ghaya na hukumu ya ghaya hiyo ni moja tu. Fahadhiru minhu kulla man ta'rifuna wa tuhibbuna, mtahadharisheni kutoka maana hiyo kamari kila yule ambaye mnamfahamu na mnampenda. Kwa maana mtahadharisheni asije akaingia katika janga hili, kwa sababu ni jambo la haramu. Ingawa tukiwaambia hivyo wanaona maajabu, ili pia haramu, yaani mtu akaa pia astaajabu kuambiwa kamari ni haramu. Hapa ndo tulipofikishwa, tutasimamia hapa, tutakuja kuendelea katika jinsi inayofuata. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.